Polisi, alisema mkuu wa kituo cha mali zilizopotea. Na watu wanachunga sana kwa sababu watu wengi wanaopoteza woga ni walevi, watu wenye msongo.
Umeona sasa?
Lakini pia wamekuwa wakiwaasa wananchi wasisikilize wananchi kuhusu masuala yanayoweza kusababisha matatizo, kushughulikia ajali za barabarani au wahalifu. Na maafisa wa Koban wanasema taswira tofauti na maafisa wa polisi mahali pengine. Mtazamo wa msingi ni jamii kuenea kwa Koban kurahisisha kuripoti kitu ambacho hakipo. Lakini mara nyingi kitu gani ambacho kinatokea ikiwa hakuna mtu anayedai vitu vilivyopotea? Ikiwa mmiliki hajatokea kwa muda fulani kwenda polisi, bidhaa hiyo inahamishwa kwenye kituo cha kupotea, kilichopatikana, na kinapelekwa sehemu nyingine. Na ikiwa hakuna mtu aliyechukua bidhaa hiyo kituoni, mtu aliyerejesha anaweza kudai baada ya miezi 3.
Wanauza.
Iwapo hawatakidhi vigezo, hawatarudishiwa. Lakini pia kama hawataki kuhifadhi, umiliki utahamishwa jiji ambalo linaweza kupigiwa mnada.
Kwamba vitu viuzwe.
Yes, na kitu cha kukumbuka zaidi ambacho kimewahi
Sasa kitu unauzaje kitu cha mtu na umesema ni ghala linalotunza vitu ambavyo watu wamepoteza.
sasa sikiliza sasa. Kitu sawa, kitu cha
Wewe ukipeleka mnada afu kesho mtu mwenye kitu akaja.
Akaja.
wanakupa nani expense ya miezi 3 uweze kurudi. Kitu cha kukumbuka sasa, subiri nikwambie.
Chako, unanipangia muda cha kwako.
Kitu cha kukumbukwa,
Kwa nini hilo ghala lisitunze vitu muda wote?
Likae hata miaka 50 huko.
Miaka 20, 100.
subiri, kitu cha kukumbuka zaidi ambacho kiliwahi kutokea ni kupewa bahasha yenye dola 8,800 taslim.
Hela nyingi sana hiyo.
Yeye anasema alishangaa sana.
Dola mia ngapi? Dola 800.
Yaani mtu ameokota hizo
8,500.
Hebu ngoja.
8,800.
afu akapeleka hiyo bahasha.
Kwa zaidi ya miaka 1000 Japani imekuwa na sheria ya mali iliyopotea. Na hata leo watoto wanafundishwa kurudisha vitu vilivyopotea, na mara nyingi unaona watu wakikabidhi ama watoto wakikabidhi vitu vilivyopotea kwa askari pamoja na wazazi wao. Alisema hata kama ni sarafu ya yen 100, yani dola 0.88, lazima irudishwe.
Dola 8,800 bwana mzee ni milioni 20
Ndio maana nakwambia hiyo hela nyingi.
kwa pesa ya Tanzania.
Utamaduni wao huzuia watu kufanya mambo mabaya hata bila uwepo wa polisi, na Wajapani wanajali sana jinsi watu wengi wanavyoona tabia zao. Kwa hivyo mtazamo wao kuelekea mali iliyopotea unahusishwa na taswira katika jamii yao. Alisema hivyo, na nidhamu ya maadili hudumishwa hata misiba ya asili inapotokea. Na mara nyingi majanga yanapotokea Japan, uhalifu hauongezeki, alisema Tamura, mkuu wa kituo. Ila pekee alikuwa wakati wa maafa ya Fukushima tulipokuwa na kesi za uhalifu mbalimbali, lakini nadharia hiyo imesababisha watu kuweka ukaribu na janga hilo limepunguza idadi ya vitu vilivyopotea nchini Japan, lakini bado kitu hicho kilipokea vitu milioni 2.8. Nimaliza.
Mimi nimekataa. Wewe unapelekaje
Nimekataa.
Sasa unasema yule amechukua begi lile akarudisha akapewa tuzo ya
kitu mnadani? Wananchi bora.
sasa anza kunarudisha.
Kuna bwana mmoja ilitokea Dar es Salaam, dereva mwendo kasi. Kuna mtu alisahau mfuko pale. Karibia kwa dereva pale. Aliweka mfuko mweusi, alikuwa ni Muhindi. Ile mwendo kasi unajua inaenda na kurudi. Ile Muhindi akawa kila mwendo kasi anaingia kuangalia mpaka akaipata ile mwendo kasi. Akafungua hivi, alikuwa na milioni 50. Ameukuta salama, yule bwana hakujua. Yaani dereva wa gari alishuka pale, akaacha gari, akaenda kwanza kulala. Anajilaumu.
Kwa nini?
Alafu eti huyo anatuambia Tokyo eti kuna ghala la kutunza vitu vilivyopotea.
Anajilaumu kwa sababu gani?
Si kosa la milioni
Amekosa milioni 50. Yaani kaumia, hajafanya kazi siku mbili.
50. Yaani hapo kuna kitu cha kuuliza?
Kashindwa kuendesha gari.
Hilo sio swala la kuuliza hilo bwana.
Ndio walikuwa hawajakataza hivi fukwe. Muhindi fulani alikuwa amesahau pale kwenye kama dashboard pale mbele.
Milioni 50 hiyo.
Milioni 50.
Alafu akakuja kutuambia eti ghala kuna Tokyo la Japani huko.
Japan, Tokyo, achana na tatu mzuka wenu.
Kuna ghala la nani la kutunza vitu vilivyopotea.
Ndio.
Humu anaiba mpaka peni. Peni ya kusaini tu, watu wanaondoka nayo. Ushawahi kujiuliza kwa nini benki peni inafungwa?
Hajiulize.
Wanaifunga na kamba peni.
Mtu mwingine anajisahau ubinadamu.
Wewe unawaamini unaweka pesa yako.
Bwana mzee, Benki wanaweka nini benki?
Bwana wewe. DJ D Flower.
Ngoja kwa benki wanaweka mamilioni, wanataka wewe uamini, lakini wao peni yao ya shilingi 100 wameipiga na kamba pale uondoke nayo. Mnajulikana mlivyo.
Kwa sababu mnasahau mnaondoka nazo.
Unasahauje kitu sio cha kwako bwana? Wewe unasahau vipi? Mbona hujasahau sasa ukakosea ukaingia maliwato badala ya kuingia benki?
0655 95 64 66. Loyala hilo. Chenga chenga za madam. Big up sana kwa The Star Links Training Institute. Mafunzo ya uongozaji utalii na kozi mbalimbali zinatolewa pale. Fika sasa hivi The Star Links Training Institute, alafu utapata hayo mafunzo bwana. Jumatano leo. Wacha tujipoze kidogo na dozi fulani hivi mara baada ya madam kuweza kutuchanganya hapa na ilo gala lake alafu la mchongo. Tuko na mnada.
Nitawapeleka vitu vyenu vilivyopotea.
Wanafanyaje mnada vitu vya watu bwana? Inawezekanaje? Bwana mzee, tukubaliane tunavyoondoka hapa, tukubaliane moja. Tunamkataa madam au tunakubaliana naye?
Namkataa madam na mambo yake yote.
We're about to turn it up. Turn it up. Turn it up.
Sauti za burudani zinasikika kwenye spika na masikio yako. Dozi kamili ya muziki asubuhi ya leo tunayo kwenye serikali ya asubuhi, na hii ni dozi ya kwanza kwenye Mega Morning na DJ.
DJ D Flower.
Fire, baby.
This is Mega FM 92.9. Mega FM. Mega FM.
I don't wanna go there, baby.